Merchandise in one of Tala's biggest wholesale and distribution outlets. According to a night guard who identified himself as Fidelis Muli, the fire quickly spread in the store just a few minutes after an explosion went off inside the premises. Muli said that he heard a loud explosion inside the shop and later huge clouds of smoke followed with fast spreading flames of fire. Fire engine from Machakos County Emergency Service Department arrived an hour later. According to witnesses, now firefighters joined residents in frantic efforts to try put the flames out. Only few items were salvaged from the shop. Tala Kangundo Municipal Manager Vincent Luka, who was at the scene, lauded members of the public for coming out to assist in putting out the fire. Luka said that the help of the members of the public and the firefighters managed to stop the fire from spreading to adjacent shops and was sincerely commend their efforts.
Elekea mwendo wa saa 2 za usiku, saa 2 kibakisha dakika 20, tukasikia kitu inalipuka ndani, pum! Tukakaanga kidogo, tukaona moto inaanza kuwaka, tukashangaa ni nini. Saa hiyo tukapigia mwenyewe simu akachukua, akakataa kukuja kutusaidia. Tukakaa tukakaa, tukaanza kutoa vitu, ile unga ilikuwa hapa nje. Wajamaa wangu anisaidia sana, tukatoa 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 tukatoa.
Tumeona mali ikiteketea, na ile naomba serikali ya kaunti ile inaongozwa na Dr. Alfred Mutua. Kila asubuhi tunaona watu wake wakiingia na kabuti wanachukua pesa zetu, na tunauliza saa zile tumepatikana na ajali kama hii tuko nayo hapa, gari za kuzima moto zinaenda wapi? Wafanyikazi wako wapi? Na saa hii wameenda kuamshwa wakiwa wamelala, wengine wamelewa. Kama ana wafanyikazi aambiwe tumletee vijana aandike.
Sisi tunauliza kama wakaaji wa soko ya Tala, juu ni soko kubwa, tunaomba gavana wetu wa Machakos County, tafadhali tuongezewe gari za kuzima moto, kwa kuwa saa hii mkiangalia tumekuwa na gari moja. Gari moja imekuja imefanya kazi na imeenda kwa mto kwenda kuchukua maji. Kwa hivyo tafadhali tunaomba tuongezewe gari zikuwe tatu ama zikuwe nne, ili upate tukipatikana na janga kama hii ya mshike mshike ya moto, tafadhali tumeokolewa kwa haraka.
Why can't the governor surely allow us to have security, to have our money, to have all our businesses secured? Our businesses are not secured. If the fire comes, then everything will be destroyed. Millions on millions on millions of money has been destroyed.
Kama serikali tumejaribu sana kuleta mzima moto ambalo limeng'ang'ana sana na huo moto, ingawa ulikuwa moto mkubwa, na baada ya zaidi ya dakika 30 lisali moja tumeweza kuweka the fire under control, na tunashukuru wenyeji wa Tala kwa kuwa walirespond kwa haraka, wakatusaidia wengine kwa kutumia mbinu za kuleta mitungi ya maji kusaidia moto usikuje ukaangamiza mji wetu wa Tala.
Now back to one of our top stories. A number of families were last night forced to spend the night in the cold after they were evicted from a disputed 17-acre piece of land in Nanyeni village in Matungu, Kakamega County, following a court ruling that they were not the rightful owners of the land. Now, the families that have lived on that land from